Fufu
Wa mzee Fufu, wajukuu wa Fufu, la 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 la.
wajukuu, wana visa.
Lista, kuna nini kwani?
Sioni.
Uoni? Mungu wangu, mpatwa na nini? Lista? Vipi?
Sioni mwenzio.
Mungu wangu. Basi twende nyumbani. Twende nyumbani. Mungu wangu. Pole, nyamaza.
Sijui nini, sijui ile lini nimekununulia kadaftari. Ako kadaftari unaandika nini? Nyi watoto, nyi watoto, nyi watoto. Alafu hiyo elimu kwa ajili yenu, si kwa ajili yangu mimi. Sasa sisi zamani wenzetu, zamani sisi hapa tunaenda na nguo za nyumbani na tunasoma.
Babu, ushasema zamani. Sasa hivi ni mambo ya kidigitali.
We mjinga na nusu wewe. Kidigitali, kidigitali nini? Mmehamisha sasa hivi, si kule kule. Wajinga na nusu. Ndio maana mnaenda sehemu nyingine zisizohusika. Na ninasemaje? Siku nikifa naondoka na kajumba kangu, wajinga tu.
Ah, haya mtabiri.
Hivi nikuulize we babu, sa muda huu nani atatupokea shule?
Sasa unaniuliza mimi mwalimu au nyinyi wanafunzi niwaulizeni?
Wewe ndio unang'ang'ania sisi twende shule.
Nyinyi si ndio mnaosoma? Wajinga na nusu. Na leo nimesemaje? Leo hamli.
Wewe si ndio umeng'ang'ania sisi twende shule au?
Wajinga nyinyi. Ni kunisumbua sumbua kwani nini?
Nenda.
Fufu wa mzee
We fufu
Huyu babu namuelewa.
Mizimu mingine sijui ipoje. Hata simuelewi.
Sasa ndo anaenda kupika.
Labda inawezekana naenda kupika.
Sasa nyinyi watoto nendeni mkapige.
Wewe umesemaje? Atuli. Sasa sisi tupike cha nini?
Kwani sasa, kwani nyinyi, kwani bila, kwani mkipika na hamtakula kwani kuna tatizo?
Hivi wewe, nikuulize kwa swali babu. Umesema hatuli. Tunawezaje kwenda kupika?
Wewe yani hapa kama Emakrata tu aliokota embe afu embe akala Edina.
Uko zetu kwenda kupika.
Na nyinyi hapo mnapika na amri. Nenda ndani mkapike. Nimesema nenda ndani mkapike. Wajinga. Mnabishana bishana na mimi. Na mnapika amri.
Hatupiki nakula.
Wajinga nyinyi watoto hawa kwa siku hizi adabu zao ziko kwenye nani? Kwenye nini sijui nataka niseme kwenye maka, kwenye maka, kwenye maka, kwenye sehemu ya kukalia.
Fufu wa mzee Fufu.
We fufu.
Lista, kwani mpatwa na nini?
Wewe acha tu. Nilichokutana nacho anajua Mungu.
Basi nieleze hata kidogo.
Na hata nikikusimulia nitakutia matatizoni tu.
Lista, niambie. Niambie hata kidogo tu. Umpatwa na nini?
Usiniulize tena. Maana nilichopata mimi na nikikusimulia na Yesu utapata matatizo yangu.
Mmestarehe. Sikia, Ngariba anamfundisha mwalimu wa jando, na mwalimu wa jando ni mwanafunzi wa Ngariba. Mwalimu wa jando anajitahidi sana kuchonga kijiti chake vizuri, kiwe na ncha nzuri, ili anapochokoa pweza achokoe pweza mzuri na aliyenona. Huku nako Nyakanga naye anawafundisha wali wake.
Utapata matatizo yangu. Ila nakuomba kitu kimoja. Nenda kaniitie mzee Fufu, maana matatizo haya yote kasababisha mjukuu wa mzee Fufu.
Sawa. Basi narudi sasa hivi, sawa?
Nakuomba usichelewe.
Sawa, sasa hivi narudi sasa hivi.
Huku nako Nyakanga naye anawafundisha wali wake juu ya kile kijiti kinavyouma na kinavyostarehesha wakati wa kuchokoa pweza. Mwindaji yoyote mzuri anapowinda anahakikisha usalama wake, anawinda na yeye anawindwa, lakini akiwindwa yeye naye anajilinda. Muda hautoshi, nitakuja tena hapa, nitakuja kuwauliza swali. Nyinyi vijana, mnawinda au mnawindwa?
Fufu wa mzee Fufu.
We fufu wajukuu.
Unamuelewa mzee?
Wow.
Ila katocha fumbo kubwa ujue.
Hivi mnamuelewa huyu mlevi?
Mimi nasikia tu ngariba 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 ngariba.
Lakini ujue kuna kitu ujue ameongea hapa kati, ujue kama fumbo ujue lina maana sana.
Point wapi babu, mlevi tu huyo, anza kufuata maneno ya mlevi.
Lakini si ulisema chakula cha kushiba huonekana kwenye sahani?
Ah, wewe naye babu vipi, ushaanza kuwa mgonjwa.
Lakini yani hapa amjatafakari ile neno ambalo aliongea. Hapa kati ujue kuna kitu.
Nilikusi usijeropoka, ongeza bidii usijefunguka. Nikawaambia wazazi wangu juu ya penzi langu, nikawaeleza marafiki zangu juu ya dhamira yangu, ila wajukuu hawakujua mapenzi.
Sasa wewe Lista umepatwa na nini?
Sioni mzee Fufu.
Tatizo wajukuu
Sasa useme tatizo ni nini?
Mjukuu wako.
hawakutaka kuyaenzi mapenzi ya mimi na wewe
Wewe mapacha. Nani?
Yule mwingine.
yanawatesa wengi, mapenzi ya mimi na wewe yanaumiza wengi.
Duka. Haya, umechemka. Umechemka Lista. Mimi nilikwambia Duka sio mtu wa kumchezea chezea.
Nilikusi usijeropoka, ongeza bidii usijefunguka.
Sasa umeona kilichokutokea? Yaani wewe una matatizo sana wewe. Kila siku mimi nakwambia achana na wale, achana na Duka. Hutaki kusikia. Sasa umemfanya nini sasa?
Sijamfanya kitu.
Mjinga. Sasa sikiliza, wewe binti, nenda ndani kalete maji. Fanya haraka.
Mzee Fufu.
Unaona? Lista, unaona?
Asante.
Umetokea nini?
Yaani ndugu wangu, nikwambie kitu tu. Unakumbuka siku ile mpaka tukawa tunaosha vyombo wewe unafagia? Unakiona kile kidemu ulikiona? Nilikikuta na babu kule nyuma ukuta. Wameahidiana sijui nitakuoa. Wameahidiana nitakununulia simu. Sisi tunakula hivi viazi vya kuchemsha. Mwenzetu anaidiwa mambo kama yote. Na isitoshe anamwambia nitakuoa. Na amepigana mabusu kama yote.
Hivi Ndepe, unadhani kila siku mimi ni mtu wa utani eh?
Ndembe, usinione ni muongo sana, kila wakati ni muongo. Mimi nimeshuhudia kwa macho yangu mawili aliyonipa Mungu. Ningekuwa na ushahidi, ningekuwa na smartphone na mimi ningemrekodi, ungeona ushahidi wote.
Hivi wewe unadhani yule mzee anaweza kafanya hiki kitendo?
Ndembe, usinione ni muongo sana, kila wakati ni muongo. Mimi nimeshuhudia kwa macho yangu mawili aliyonipa Mungu. Ningekuwa na ushahidi, ningekuwa na smartphone na mimi ningemrekodi, ungeona ushahidi wote.
Fufu wa mzee Fufu, wajukuu wa Fufu, la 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 la.
We fufu, wajukuu,
He? Wewe si nimeambiwa umekuwa kipofu wewe?
Kipofu? Nani kakuletea taarifa hizo?
Latifa kaniletea muda sio mrefu hapa. Kaniambia kwamba wewe tayari umekuwa kipofu. Tena mtu aliyosababisha kipofu ni wale wajukuu zake, yaani mjukuu wake na mzee Fufu ambaye anaitwa Dorcas. Kiukweli huu mtaa mimi umenishinda.
Kwa nini?
Kwa sababu uvumi umekuwa ni mwingi, yani kila sehemu basi uvumi, mambo ya ajabu ajabu. Eti wanasema kwamba yule mzee, eti wanasema yule mzee ni mchawi. Kweli mzee wa watu ni atakuwa ni mchawi yule? Mimi namuona mzee wa watu ana shida kabisa, eti naambiwa ni mchawi. Eti nimeambiwa wewe Dorcas ndio kakutengenezea mazingira, umekuwa yani umekuwa kipofu jamani.
Mnanishangaza. Mimi leo sijawahi kuwa kipofu.
Wewe kweli hapo unaniona?
Na kuona
Nimevaa nguo gani?
umevaa nguo ya rangi nyekundu.
Hii ngapi?
Ni moja, ni mbili.
Hii. Hii.
Bwana usinisumbue. Kama hutaki kunihudumia, niambie niende genge jengine. Ili genge sio la peke yako, sawa?
Haya, njoo basi nikuhudumie. Ulikuwa unataka nini?
Sitaki, nitanunua siku nyingine.
Fufu wa mzee Fufu, wajukuu wa Fufu,
We fufu, wajukuu,
Hivi nyinyi
Umesikia nini?
hamwezi mkakaa tu mpaka muongelee babu?
Wewe na kuhusu nini? Kwani sisi tukimuongelea huko anamuonyoka au? Alafu nikuulize swali. Kila tunapomsema babu au tunamuongelea babu, wewe upo upande wake kwa nini? Wewe ni nani yake?
Alafu nikwambie, kwa nini unapenda sana kutufuatilia? Au umeshakushaongea sana na babu huko ndio anakujaza mambo ambayo hayaeleweki au? Alafu nikwambie kitu kimoja. Kuanzia leo ukitufuatilia tutakuja kufanya kitu kibaya. Kwa kitu kibaya gani mtakachokuja kufanya mimi?
Ndio unajidai au?
Ni mwema mwema yani. Nimeuliza swali mimi hapa. Mimi na mimi yeye anayefuatilia babu. Ni wewe. Manake mnakaa muongee maongezi yenu nyinyi, mnaanza kumsema babu. Wewe unataka kumsema nani? Kusema wewe.
Nitafanya kitu kibaya. Shachoka za.
Kwa yenu, lakini sio mnakaa mnamsema babu. Kuanzia leo ukitufuatilia
Nitafanya.
mkiendelea na hiyo tabia, kuna kitu kitakuja kuwakuta.
Fufu wa mzee Fufu, wajukuu wa Fufu, la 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 la.
We fufu, wajukuu,
Vipi?
Bora mwenzangu nilivyokuona. Leo bwana simkutana na Lista. Analia. Unajua kisa nini?
Eh.
Si yule mjukuu wa mzee Fufu.
Ila wajukuu hawakujua mapenzi, tatizo wajukuu hawakutaka kuyaenzi, wakaleta ushenzi kwenye mapenzi, wakaleta vinazi kwenye ukwezi. Nikawaambia wazazi wangu Juu ya penzi langu, nikawaeleza marafiki zangu juu ya dhamira yangu, ila wajukuu hawakujua mapenzi. Tatizo wajukuu hawakutaka kuyaenzi. Mapenzi ya mimi na wewe yanawatesa wengi, mapenzi ya mimi na wewe yanaumiza wengi. Nilikusihi